Bwana Mwalimu Hando, sasa tukija kwa wewe kwa mara nyingine, ambao wewe kama ni mwalimu ambao kwamba niseme ni mtu mmoja ambao kwamba na unasomea ualimu, muda mwingi sana unaweza utakuwa ni mtu wa kuishi na wanafunzi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kuna sanaa inaitwa sanaa ya uchoraji, uchoraji katuni.
Ndio.
Hii inakuwa inafikisha ujumbe gani kwa jamii husika?
Sanaa ya uchoraji ina nafasi kubwa sana katika masala ya kufikisha ujumbe.
Ndio.
Nafasi yake ni kubwa sana katika jamii.
Ndio.
Mathalan, utakapokuwa unataka kutumia kitu fulani, umeona, kutaka kufikisha ujumbe wa kitu fulani, umeona, aidha majonzi, umeona, au alama, unataka kuweka alama mbalimbali, umeona.
Ndio.
Sanaa ya uchoraji ina nafasi kubwa sana. Kuna msemo wanaotumia Waswahili kwamba hujui kusoma lakini hata picha huoni.
Tunaona kwa miaka hii ya karibuni tunaona imekuja kuenea sana, na kuna unakuta vibonzo labda cha na yani picha kama hizo. Sasa zile zinakuwa zinachukua ujumbe gani? Maanake kuna wengine, mimi nikiwa naweza nika mmoja wapo hata mtazamaji pale kwamba anakuwa anapata hii inakuwa na maanake wanatumia michoro ambayo kwamba ukiangalia muda mwingine inakuwa ni waheshimiwa, ni watu wakubwa katika jamii husika na tegemewa.
Ndio. Ndio.
Sasa hii ni sanaa au inakuwa ni vipi kwamba au unaweza kanikejeli au sasa kwa nini sasa kama
Ni sanaa. Hapana, ni sanaa, na sanaa kama sanaa kwamba ina miiko yake kwa mujibu wa nchi tofauti tofauti.
Sawa sawa.
Umeona, ina sheria zake na miiko yake kwa mujibu wa nchi tofauti tofauti. Tukiangalia kwa sisi kule nyumbani, wanasema kwamba Tanzania labda kama utataka kuchora picha ya kiongozi wa aina yote, chora vyovyote utakavyochora, lakini usije ukaichora katika hali ya kufanyaje, kumdhalilisha ama kumvunjia heshima kwa kulingana na nafasi aliyokuwa nayo.
Ndio. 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 Ndio, ndio.
Umeona, ili kuweza kufikisha ujumbe wako unaofanyaje, unaotaka kufikisha.
No. Sawa sawa.
Tukimwangalia kama Masudi Kipanya pale Clouds TV, umeona, alikuwa akichora, umeona, akifanya vitu mbalimbali, mpaka Mheshimiwa Magufuli alifikia hatua aliongea na nini vitu kama hivyo.
Ndio, sawa sawa. Ndio.
Ilikuja ikatokea vya kutokea, sijui kama alikamatwa ama alifanyaje, watu wakasema ah, mwacheni tu, akarudishwa akarudi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Umeona, kutokana na nini? Ile hali ambayo wanaotumia kuchora vile vibonzo, kuviandaa na ili kuweza kufikisha nini? Kuweza kufikisha ujumbe.
Sawa sawa.
Umeona, kuna njia nyingi sana katika masala ya michoro na nini. Almuhimu usije ukaja kumvunjia mtu heshima.
Ndio. Heshima yake.
Ehe, weka taswira yake, umeona, lakini unakusudia nini? Madhumuni yako, umeona, makusudi yako hasa ni nini?
Ndio.
Basi watu uone ujumbe.
Sawa sawa.
Unaweza kawa unachora kama ni kibonzo na nini, kiwe kama kivutio, mtu akikiona kiwe kama kivutio fulani. Sababu utakapokuwa umemchora mheshimiwa katika hali ya kawaida, watu wanaweza kuwa wamezoea tu katika hali ya kawaida, lakini umemchora katika hali isiyo kawaida, tofauti kidogo, ni sababu ambayo inaweza kumshtua mtu kiakili.
Ndio. Sawa sawa.
Yule kama picha ya mheshimiwa fulani, kwa nini kachorwa vile? Kwa nini kuna nini kinaendelea?
Ndio.
Umeona? Sasa wakati anakaa anajiuliza mbalimbali, anakuja maswali mbalimbali, anakuja kutana nini? Anakuja kutana na majibu pale kwamba kuna ujumbe fulani hivi na hivi na hivi na hivi.
Sawa sawa. Sawa sawa.